Naam, live kutokea maeneo ya Tegeta Kibaoni jijini Dar es Salaam. Nipo nyumbani kwa Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye mwenyekiti msaidizi wa Chadema. Leo hii ametangaza kuwa na mkutano na waandishi wa habari hapa nyumbani kwake, nyumba ambayo ipo maeneo ya Tegeta Kibaoni hapa, na nimefika maeneo haya kama unavyotazama. Yes, na kwa haraka haraka zaidi naweza nikasema kwamba ameweza kutuacha solemba leo hii, na sasa najaribu kutazama huku na kule, pengine naweza nikamwona hata mlinzi ili niweze kumuulizia namna gani ambavyo tunaweza tukapata msaada wa kuonana na kiongozi huyu ikiwa tupo hapa nyumbani kwake. Lakini kwa bahati mbaya nimeweza kujaribu kugonga na hakuna mlinzi yoyote ambaye ametoka nje kwa ajili ya kuweza kutoa msaada ama kusikiliza ni nani ambaye anagonga. Naam, na kwa taarifa za awali kabisa ilisemekana kwamba mkutano huu utafanyika nyumbani kwake ambapo ndio hapa maeneo ya Tegeta Kibaoni. Hii ndio nyumba ya Tundu Lissu, Mheshimiwa Tundu Lissu ndo anaishi hapa. Lakini kwa bahati mbaya nimejaribu kugonga hapa na hakuna msaada wowote ambao nimeupata, hakuna mlinzi yoyote aliyejitokeza kunifungulia au hakuna raia yoyote ambaye anaishi humu ndani ameweza kutoka kwa ajili ya kunipa msaada na kunisikiliza nini ninachohitaji kutoka kwao. Lakini kutokea hapa nyumbani kwa Tundu Lissu Tegeta Kibaoni, mimi ni Patrick Zakaria wa BMTV Tanzania. Usikose kusubscribe channel yetu, fuatilia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, X, Threads, TikTok, YouTube at BMTV Tanzania. Karibu. Na taarifa ya presi kwa waandishi wa habari ambao wangeweza kuzungumza nao siku hii ya leo ilipangwa iweze kufanyika presi hiyo iweze kufanyika mida ya saa 5 asubuhi, lakini mpaka hivi sasa hakuna matumaini ya kumpata mheshimiwa huyu Tundu Lissu, na hivyo niweze tu kusema kwamba mpaka kufikia hapa ifike kusema kwamba inatosha kwa siku hii ya leo. Kwa jitihada ambazo tumeweza kuzifanya tumefika hadi hapa. Usikose kusubscribe channel yetu, fuatilia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, X, Threads, TikTok, YouTube at BMTV Tanzania.